Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Biblia ni neno la Mungu. Na Biblia likiwa neno la Mungu, nataka nikwambie leo hakuna mtu mwerevu katika hii dunia kama shetani. Maana shetani anaweza kusema ulikuwa pale. Ule mzee alikwambia usisimame. Alijua ukisimama hapa, hii ni ndoo ziko hapa. Ule mzee alijua. Yaani shetani anakuja na lugha ingine very sweet, ambapo kama hautakuwa connected na Mungu utakuta kwamba umezama katika dhambi na umezama moja kwa moja na unakufa ukiwa unashika microphone hii na unaimba na unacheza. Yaani Mungu anataka ile hofu ije ndani ya moyo wako. Tukasema ni kitu gani kinasababisha dhamira ya mtu kufa? Na unajua dhamira ya mtu ikifa, dhamira inakufa. The way I dress, the way you talk, the way you put on your clothes guarantees the kind of person you are. The way you walk, the way you talk, hiyo inaelezea watu wewe ni mtu wa aina gani. Na Paulo akiambia Wakorintho, msiige mitindo ya ulimwengu huu. Hakuna kitu kibaya kama kuiga. Yaani watu wamejitokeza hapa, mmoja anaigiza Moi mpaka hata unafikiri ni Moi anaongea, kumbe ni kijana mdogo, lakini amechukua sauti ya Moi akaileta na ikawa anaweza kuongea kama Moi. Watumishi wa Mungu, kitu kimoja nataka nikwambie ni kwamba Yesu aliswambia shetani ni mwerevu, lakini iweni waerevu kuliko yule nyoka. Ni kwa nini Yesu alisema hivyo? Yesu pia akasema jihadharini na wanadamu. Na Yesu hakukomea hapo. Biblia inasema Yesu alisema hayo maana yeye alijua kile kitu kinakaanga ndani ya mioyo ya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani anajua akitaka kunitoa ndani ya wokovu, anajua atatumia my weak area. So vijana, the moment you know your weakest point, the moment you know your weak area, dare not step in that area. Kwa sababu yatakuja kukukuta kama huyu msichana wa Yakobo alipatikana mahali pabaya wakati wabaya. Na katika hali hiyo, naye wale ndugu zake walikuwa na uchungu sana na dada yao. Na wakabembelezana, wakabembelezana, wakasema sasa abo, huyu msichana wako nimempenda na mimi nataka nimuoe. Lakini katika kukubali, wale vijana hawakufurahia kitendo kilichotendewa ndugu yao. Wakawaambia, ikiwa mnataka kuchukua dada zetu ni lazima mtahiriwe mkae kama sisi. Na wakakubali, wakasaini. Kumbe hata katika hali ya kusaini, wale vijana walikuwa wanashikilia ndani ya moyo. Na kipindi kile vijana wote walikubali kutahiriwa, wanakaa ndani ya zile ngozi wakikaa tu wangojea kupona. Wana wa Yakobo walitokea na mikuki na panga wakaua wote. Baba yao akamwambia, hii tabia inaonekana mtaniingiza ndani ya kaburi la uchungu. Being in a place in the wrong time inaweza kuleta risoti mbaya kwa wale ambaye Mungu amewasaidia. Yaani mumeombewa toba leo, usikaange ndani ya wokovu ukisema hata nikitenda jambo hili, ai mamia nione, mamia nione. Mamia kuone namna gani wakati jua likitoka pale, hata wewe ulikuwa hujazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wapendwa wangu, nataka kuwaambia we must always pray a prayer of confidence. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka twende na wewe kwa maandiko ambaye tayari umekwisha kuyasoma mara nyingi. Yeremia 33. Haya maandiko umeyasoma, lakini nataka niyalete in a different form. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuhakikishia nitamaliza kwa wakati unaofaa, maana muda wetu very much spent. Hebu sikiliza maandiko haya. Yeremia 33 verse 1 to 4. This is what the Bible says. Tena koma, neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa Amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili lithibitike, Bwana ndilo jina lake. Asema hivi, niite nami nitakuitikia, koma, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Baba, ni asante kwa neno lako. Neno hili ni msaada na neno hili ni kila kitu tunachokihitaji. Bwana wangu na Mungu wangu, ninakusihi kwa rehema zako, neno hili likatusaidie. Ni kwa Yesu naomba na kuamini, na mtu aseme amen. Biblia inasema neno la Mungu likamjia Yeremia mara ya pili. Kwani hapo mara ya kwanza alipoomba akili yake ilikuwa preoccupied na nini? Anasema the devil is very wise. He can convince you that God has not heard your prayer. Shetani anaweza kukushawishi na akakwambia Mungu hajasikia maombi yako. Ndipo neno hili litimie, and the word of the Lord came unto Jeremiah the second time. Hapo first time inaonekana kuna kitu ambacho kinatendekanga katikati ya watu. Unaokoka, lakini shetani anakuambia haujaokoka vizuri. Na ukikubali haujaokoka vizuri, shetani anakunyorosha na ndiyo mambo fulani inaanza kutendeka. Na ukianza kutenda mambo fulani ambayo si ya Mungu, dhamira yako inakufa. Na dhamira yako ikifa, unaweza tenda kila kitu. Shetani akikudanganya, hata hii ukitenda mami ajui, hata hii ukitenda pasta moja, pasta Musyoka hayuko karibu, hata hii ukitenda bishop yuko mbali. Yaani dhamira yako ikifa, utakuwa unasikiliza sauti za porini kwamba bishop yuko mbali na hapa asionekane, kwamba David kiongozi wetu yuko mbali, kwa hiyo hata hapa David anioni. Vile wewe unioni ukiwa hapa, ndipo shetani huambia watu, na ukiangalia unakuta ni kweli uko mbali. The word of the Lord came unto Jeremiah second time. Hiyo inathibitisha kwamba the devil is very wise. He can convince you that God has not heard your prayer. But the fact is, God has never at any time hajawahi kugomea maombi yetu. Unaombea chakula chako, unasema Baba mbinguni bariki chakula hiki ninapo kinibariki. Na ukila hata kama ni kidogo unasikia umeshiba. Maana umeomba. So the devil is very wise. He can convince you to an extent that God has not heard your prayer. But unless you change your mind, unless I change my mind, unless we change our mind, the devil shall sweep us completely. Completely. Ni kwa nini neno la Bwana likujie mara ya pili? Imagine, we are born again. Born again. Why are we born again? Because something went wrong somewhere. Jina la Bwana libarikiwe sana. Born again means something went wrong somewhere. Ili neno unasikia kizungu nasema somebody has backslidden. Haimaanishi umeanza kuchangamkia dhambi. Ni moyo uliyerudi nyuma. Yaani moyo wako unarudi nyuma na you take things lightly. Lakini hapa neno la Mungu linasema lilimjia Yeremia, na hapo hakuwa mahala pazuri. Alikuwa amefungwa na hakuwa mahala pazuri. Na neno la Mungu pia likamjia mara ya pili kusema, niite in this situation, nami nitaitika, nami Mungu nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. God has never kept from hearing our prayer. Remember that the word of the Lord came to Jeremiah for the second time. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nenda kitabu cha Zaburi. Psalms 31. Zaburi 31. Kitu tunachotaka tujue ni kwamba the devil is very cunning. And he is, kwa sababu Biblia inasema tuwe waerevu kuliko yule nyoka.
Yaani ikiwa Mungu, unajua ukisoma Biblia, zingatiaga sana kusoma na kuelewa yale maneno imetoka ndani ya kinywa cha Yesu ni tofauti na yale iliyotoka ndani ya mitume. Maana Yesu aliposema simama uende na usitende dhambi tena, huyo ni Yesu. Yale maneno mara nyingi Biblia za kisasa, yale maneno Yesu alisema siku hizi watu wanazoea kuyaandika in red. Unakuta Biblia ni yako imeandikwa wino mwingine mweusi, lakini katika Agano Jipya yale maneno iliyotoka ndani ya kinywa cha Yesu straight from in inakuwa inaandikwa na red. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu ninachotaka ujue ni kwamba neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili. Hapo kulikuwa kuna mjadala kwamba shetani anakusumbua na kukwambia God has not heard your prayer. Na tumekutana watu wengi wameomba, hata wengine wanaweza kiri mbele yako, kaona ai, mimi naona kama Mungu ameniacha. You open a door na shetani anakuja anakwambia na ni kweli Bwana amekuacha. Asifiwe mwana wa Mungu. Watumishi wa Mungu, nyakati hizi tunaishi, mimi sitakubali na singetaka tuingie katika pambio ya kwamba tunasema tunaishi nyakati za hatari. Hatuishi nyakati za hatari, maana tumeambiwa ni nyakati za hatari. Paul akiongea akiwa katika roho alisema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari, watu wakiacha ile imani ya kweli na kuingia katika vitu ambavyo havifai. Asifiwe mwana wa Mungu. Zaburi hiyo ya 31 verse 1. Hebu sikiliza maandiko vile inavyosema. Psalms 31. Zaburi 31. Biblia inasema hivi. Nasema hivi. Nimekukimbilia wewe. Hapa si uelewe hii Kiswahili. Hapa si kwamba tumekukimbilia wewe. Hapa Biblia mtu huyu anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako, uniokoe ima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichukue, unitoe katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Asifiwe mwana wa Mungu. Watu hawa pia walikuwa na problem kama vile dunia inakuwa na shida, lakini katika hii dunia pamoja na shida zake na madhara yake, unataka ukajue ngome yako ni nani, unataka ukajue maficho yako ni nani, unataka ukajue yani ni nani anayehitajika kukuokoa na kukuepusha na ile mitego uliyowekewa kwa siri. Umewahi kuona mtu anaenda anachimba shimo kabisa ya kujua hii shimo nachimba kutoka hapa, nachimba hiyo shimo kutoka hapa na mpaka hapa, na mimi najua nikimshika reverend mimi nakuwa ninaenda straight na nakuja polepole, najua hapa haponyoki, na imekaa ni kama barabara imetandikwa carpet, lakini akikanyanga hapo anatumbukia ndani. Hapa Daudi anasema unioko na mitego walionitegea kisiri. Yale mambo ambayo shetani anayatega kisiri, hayo mambo isipokuwa Mungu mwenyewe atuepushe naye. Dunia iliyo ya sasa ni dunia iliyo na mambo matamu kuliko asali ya nyuki. Na mambo iliyo hapa duniani inaweza kukuingiza mahala, na kitambo ujue umeingia katika hali nzuri ama hali mbaya, mambo itakuwa ni kama vile umekuwa, yani hauna uwezi kusonga mbele na uwezi kurudi nyuma. Kitu kimoja nataka ujue ni kwamba shetani ana uwezo Wa kukwambia yani hili jambo ni nzuri, na akakuonyesha uzuri wake na akaprove uzuri wake. Ni kama vile ukitembea Nairobi unaona watu wakaa pale wanavalia kinadhi, na unakuta karata imewekwa pale, na kwa sababu akikuangalia kwa mbali wanaona huyu ni mshamba, huyu hata kama ana pesa nyingi, ile pesa ako nayo haikosi 1000, na hata kama uko na 100 watajua, watakuja na kuchorea, na karata inawekwa hii. Ukiweka hii unakula hii, ukiweka hii unakula hii, na akili yako inaonyeshwa kabisa kabisa kabisa. Ukiweka ukiona unakula 200, na watu wazuri, si tuko hapa city kwa ajili ya kusaidia watu. Wanakwambia twende. Wakati sasa ikifika ile wanazoa ile yako, wanazoa ile yako na inazolewa, na unaweka mwenyewe na pesa inaenda. Wanakubembeleza, usife moyo, hata hii saa wekelea hapa. Unawekelea saa tena, unakula tena. Unaambiwa sasa weka pamoja na saa, unaweka saa inaenda. Wanaangalia viatu, wambia hata hii viatu wekelea, wewe chukua hii malapa, unatoa viatu vyako vya 2000 na unakaa na malapa, unawekelea pale, unakula tena, unafikiri unaendelea, unaweka tena, unakula tena, unaendelea, unaweka zote tena, pa zinaenda zote. Anakwambia hata usife moyo, hata hii koti unaweza wekelea. The Bible says the devil is so wise. The devil is so cunning. Na anacheza na akili za watu, lakini kwako wewe ambaye ile nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, nia hiyo Paulo ameombea kanisa, sema ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo, nia hiyo hiyo iwe ndani yetu. Asifiwe mwana wa Mungu.
Amen.
Ni Mungu aliye na uwezo wa kutuokoa na ile mitego tumewekewa kisiri. Nashukuru Mungu kwa sababu ya lugha hii ambayo imeandikwa ndani ya Biblia yangu na ndani ya Biblia yako. Uniokoe na mitego waliyeniwekea kwa siri. Ni watu wangapi ambao wanatumbukia katika mitego ambayo imewekwa kisiri, na ukiwaangalia innocently hawa watu hawakujua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Na kuna kitu ambacho Biblia inasema wakati madhabahu, unajua tumeongea habari ya madhabahu sana na tumeongea habari ya kuvunja madhabahu, lakini the Bible says madhabahu ya moyo wangu kama hakuna moto niko hatarini. Kama madhabahu ya moyo wako hakuna moto uko hatarini. Haijalishi madhabahu itabomolewa kiasi gani, lakini when there is no fire in my heart, I am doomed kwa mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo kitu ninachoomba ni kwamba Mungu atusaidie na Mungu akusaidie uweze kujua the word of the Lord came to Jeremiah second time. Na hiyo inamaanisha hata wewe mwenyewe nami nimekwisha omba na shetani akakunong'onezea kama inaonekana hii maombi Mungu hajasikia vizuri. Na ukakubali na ukaingia ndani ya maombi tena na ikaendelea namna hii. Lakini the Bible says, niite nami nitaitika. There is a time whereby every one of us needs to call upon the name of the Lord as an individual in that trouble. Maana Biblia inasema alikuwa katika mikatale na alikuwa katika uwana na alikuwa katika mifungo. Niite nami nitaitika. Na utakubaliana na mimi unaposoma hapo Yeremia 17, Yeremia alipotumbukizwa ndani ya kile kisima na ile shida, alisema, Mungu uniokoe nami nitaokoka. Mungu uniponye nami nitapona. Watumishi wa Mungu, haikuwa ni jambo rahisi. The Bible says the word of the Lord came unto Jeremiah for the second time. Kwani hii first time huwa najiuliza kuna kuanga kuna nini? Kuna kuanga kuna nini? Lakini shetani ana ushawishi wake kuniambia na kukwambia na kutuambia Mungu hajasikia maombi yako. Lakini mimi nataka kupatia changamoto hii ujue hakuna siku hata moja Mungu aliziba masikio yake asisikie maombi yako. Mungu huwa anasikia maombi Yako yote, hata yale unaomba kimzaamzaa, ni wewe na mimi ambaye we are not serious on what we are doing. We must train ourselves to kick the devil out of our ears. We must be able to kick the devil out of our eyes. We must be able to kick the devil outside of our part. In every part of your body, you must be able as an individual to kick the devil out of your life. Sema amen.
Amen.
That kind of training inahitaji watu, na wale watu wanaokufundisha wanahitaji moyo uliye tayari kupokea kitu kikizungumza ni kwa ajili yangu, kitu kikizungumza ni kwa ajili yangu. Watu hawa niliyowasoma hapo, Biblia inasema pia walikuwa na shida, lakini Daudi anasema uniokoe na mitego waliyenitegea kwa siri. Utajuaje kama mtu amekutegea kitu kwa siri? Utajuaje kama mtu ana siri mbaya na wewe? Tumesikia stori za watu wengi wameenda, chai imewekwa kwa meza na imewekwa kwa sumu, na Roho Bwana anakuongoza anakuambia hii chai wewe usikunywe, usikunywe. Na kama wewe ni mtu unatii hautakunywa, lakini kama wewe ni mtu mlafi utasema mbele ya chai ya maziwa mazito namna hii. Lakini Roho wa Bwana akikunong'onezea akwambia exchange, na ukiwa hapo unaangalia yule mtu aliye na hiyo njama, abo hii kikombe naona ni kubwa, wacha nichukue hii yako ndogo. Utaona mtu mkubwa anaanyanya, anaanyanya, na wewe hiyo yake ndogo unaibukia. Hapo tunamuuliza haukunywi chai? Hai, nimesikia kama imeisha. Imeishaje? Na wewe ndio umeleta. Na Mungu kukuokoa na kukuepusha na mitego uliyowekewa ndani ya siri, ni lazima katika moyo wako utakatifu wa kutosha uwe umesimama. Ni lazima ukweli wa Mungu uwe ndani yako. Ninapoliitia jina la Bwana, ni lazima nijue Bwana yuko na kwamba ninaita mtu ayuko ambaye yuko na atasikia na atanielewa. Hakuna kitu kilicho cha hatari. Unaingia nyumba kama hii, unafikiri Reverend yuko ndani na Reverend hayuko ndani. Na unakaa hapo kwa mlango sema hodi hodi ndani, Reverend Mufai, hodi hodi, unapaza sauti. Hata ukipaza sauti umejeni wasikie, kama hayuko ndani hakuna mtu ataitikia. Na kwa sababu hakika huwezi kusoma nyakati, unaendelea kusema mtumishi wa Mungu huko, niko hapa, hodi ndani, hodi ndani, mpaka hata watu wakipita barabara wanaona. Nikwambia sasa vile unaitana namna hii, ukiitana mara mbili watoto si lazima ujue yuko. Si mtu kupiga hodi ndani, karibu. Si na kudhihirisha mtu yuko. Lakini mimi lazima niite, nami nitaitika. Na nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Mmoja wapo katika hiyo mitego nitakuonyesha vile tabia ya kuchanganya miguu kwa haraka. Bwana kwambia miguu yako, inua miguu yako sawa na mlango. The steps of a righteous man are always ordered by God. Huwezi kuinua miguu yako kama mlevi na kanywa kama anafanya. Unatembea yani kulingana na Bwana. Na unatembea na unatembea. Hii kitu ambayo unasikia kinaitwa revival. Revival inapofika ndani yako na revival inapofika ndani ya kila mmoja, revival huwa iko na uwezo wa kufundisha mtu jinsi ya kuongea, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuketi, jinsi ya kukaa, na revival inakufundisha kila kitu kwa njia inayostahili. The Bible says, neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili. Nataka uende na hili. The devil is very cunning. He can convince you mpaka ufikie kujua kwamba Mungu hajasikia. Na anakuconvince katika njia zote, na hakika unakuwa na uhakika kwamba Mungu hajasikia. Maombi yangu ni kwamba ujue hakuna siku Mungu amewahi kukoma wala kusikuwa na masikio ya uzito, maana yeye amejinenea katika neno lake kwamba masikio yangu si mazito nisisikie, kwamba mkono wangu si mfupi nisikose kukufikia na kukuepusha na mitego. So hapa neno la Mungu likanijia mara ya pili, likamjia mara ya pili kusema niite. So nyakati nyingi umewahi kuomba na Mungu akadelay na ukaona kama Mungu hajasikia. Ukweli wa mambo, Mungu hakika hakuna siku Mungu amekosa kusikia maombi yako na maombi yangu. Mungu ni mwaminifu, ni wa haki, na huyo aliyekuita ni mwaminifu tena ni mwenye haki, na yeye hakika ana roho ya kutotimiza kile alichosema atatimiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo Zaburi, hapo Yeremia tuliposoma 33. Hebu tusome mstari wa 15 hadi 17. Niko karibu kumaliza. Katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku ile Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ndiye haki yangu. Maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kitu Mungu amekusudia, mali ambaye Mungu amekusudia kukufikisha, kile Mungu amekusudia kufanya, vile alivyomwapia Daudi, anasema Daudi hatakosa wala hatabanduka kuketi katika kiti cha enzi na ufalme hautabanduka. Watumishi wa Mungu, maombi yangu ndiyo haya, tupate kujua kuna uwezekano wa kuomba mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani awe anakwambia kwamba Mungu hajazungumza. Lakini prayers of confidence is always needed. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa 5 na mstari ni wa 14. Pia hapo ni mahali ambapo umesoma kila siku. Na huu ndiye ujasiri tuliye nao. I am talking about prayers of confidence. Na huu ndiye ujasiri uliye nao. Na huu ndiye ujasiri niliye nao. Na huu ndiye ujasiri watoto wa Mungu waliye nao. Watumishi wa Mungu. Na huu ndiye ujasiri tuliye nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja zetu tulizomwomba. Jina la Bwana libarikiwe. Prayer of confidence. Huwezi kusema nimeomba lakini naona Bwana hajasikia. That is lack of having confidence in your prayer. Yaani unafanya kitu na unasema ni kama Bwana hajasikia. Unaomba unasema Bwana hajasikia, na watu hawasemi. Yaani mtu anatumia kinywa chake. Yaani mara nyingi tunaingia kwa mitego kwa sababu ya vinywa vyetu. Tukiisha jua hakika Mungu utusikia, tuna uhakika zile hoja zetu na yale mambo tunayomwomba hakika tunayo mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa nabii kama huyu, mtu mkubwa kiwango hicho, yeye aliomba mara ya kwanza na neno la Mungu likamjia tena likamwambia omba nami nitasikia. Ni kutosinzia. Na unajua hata kama jambo alichatendeka, usiendelee kujianika na kusema naona kama Mungu hajasikia. Usiendelee kujianika, sema hii jambo nimeomba sana, huyu mtu nimemwombea sana na ni kama Mungu hajasikia. Yule ambaye asikii ni ile miungu ya Baali. Na tuwe na tabia ya kufyelea miungu ya aina hiyo. Shetani anapokuambia maombi haijafika, kuwa mjasiri na ukaa kama mtumishi wa Mungu na uambie wale manabii, Mungu wenu ako safarini ama ameenda wapi. Lakini mtu wa kweli anayejua akiomba Mungu anasikia, anaombanga nafasi yake kwa upole. Vile mmekaa hapa kutoka asubuhi mpaka saa hii, nami jamani, simwache nimjaribu huyu Mungu wangu. Kwani kuna shida? Maana watu wanafikiri Watu wa nuru na watu wa giza, they can cook together, which is very wrong. Lakini huyu mtumishi wa Mungu aliposimama na kuliitia jina la Bwana, Bwana wa moto alishuka na moto na akaramba kila kitu, maji ikakauka, kuni zikakauka, ikawa ni mkaa. Watu wakamtazama mtumishi wa Mungu, hakutanua kifua kusema mnanionaje? Mnaonaje hii takataka ya Mungu mnaomba, mnaonaje sasa moto ndio huu? Yaani mtu anaitwa mwenye maombi ya kweli na mtu anayeweza kujua hata nimeomba na hata ruhusu shetani amwambie hiyo maombi umeomba haijafika. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Anaweza kukwambia niite, nani nitakuitika? Ni wakati umekuwa ina fix. Shetani anakuambia maombi haijafika. Yaani Jeremiah anaambiwa niite nami nitaitika. Si kwamba tuite, niite as an individual, nami nitasikia. Maana neno langu lasema masikio yangu si mazito nisiweze kusikia, mkono wangu haujapungua nisikose kukunyakua na kukuepusha na mitego uliyowekewa kwa siri. Niite nami nitakuitika, tena nitakuonyesha makubwa na magumu usiyoyajua. Maana wakati unaita Mungu na anaitika na ananyoosha mkono wake na anakuchukua na anakwambia hebu tazama mtego huu, yako inabakia ni haleluya na haleluya na haleluya. Maana Bwana anakuchukua na anakuonyesha magumu na mazito usiyoyajua. Kumbe ilikuwa nife before my actual death. Kumbe ilikuwa nife before my actual death. Kumbe ilikuwa nife kabla wakati wangu. Maana tunapoliitia jina la Bwana, hata kama unaona jana umeomba na mambo haijatokea, usikubaliane na shetani kwamba akwambie maombi hiyo haijafika. Na Mungu wetu anatutetea na kuambia maadui wetu, hata mwenye haki wangu akiteleza akianguka, usianze kuweka sikukuu zenu na kuanza kufurahi. Maana mwenye haki wangu hata akianguka mara 7 ataamka. Lakini hicho kisiwe ni kibali cha watu kuanguka ovyo ovyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.